Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu katika Kristo Yesu. Na kusalimu tena katika jina la Yesu kwa kipindi hiki ambacho wewe popote ulipo duniani kote ambaye unaendelea kunifuatilia Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Kongo, Afrika Kusini, Ethiopia, Marekani na nchi zote za Ulaya. Mungu aendelee kukufunulia yale ambayo amekusudia, kwa sababu ni nyakati za kujua siri zake, ili watu waijue kweli na hiyo kweli waweke huru. Kabla sijakuletea yanayoendelea, ngoja wewe ambaye tumekuwa tukisema kuhusu kongamano la Mbeya la maombi ambalo litajumlisha watumishi wengi sana na watu wengi watakaohudhuria katika kongamano hilo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu anazidi kutupa nafasi. Kwa hiyo wewe ambaye tunakusihi, mtu wa Mungu mwenye moyo wa kupenda, unayeguswa. Mpaka jana nimekuwa nazungumza na wanaoandaa ile kamati ya huku inayoandaa. Kwa hiyo mpaka sasa kiwango chetu kutoka kwenye gharama inayopaswa kugharimikia hilo kongamano nilisema linagharimu kama milioni 5. Na mpaka jana nimeuliza wahusika walioko kule, wakasema mpaka sasa kiasi walichokusanya ni kama milioni 2,700,000 hivi. Kwa hiyo sasa wewe ambaye bado ndani yako unasikia msukumo wa kutufadhili, usizuiliwe. Namba ziko hapo. Tumebakiza leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe 5. Kwa hiyo tumebakiza sana, tuseme tu ni siku 8. Ni wiki moja tu ili maandalizi tukamilishe. Kongamano hili litafanyika katika viwanja vya eneo, katika viwanja vya kanisa la Baptisti Ilomba, karibu na chuo cha VETA, mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo wewe ulioko Mbeya au wewe ambaye unatoka mkoa wote wa karibu na huo mkoa au wilayani, katika wilaya ya mkoa huo, kongamano hilo litafanyika katika viwanja vya kanisa la Baptisti Ilomba, karibu na chuo cha VETA, mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo wenyeji wa Mbeya, Ilomba nafikiri sio wageni au sio ngeni, ni kanisa la Baptisti Ilomba. Kwa hiyo mnakaribishwa. Wewe ukishafika tu karibu na chuo cha VETA, wewe ulizia tu kanisa la Baptisti, watakuonyesha wenyeji wa mkoa wa Mbeya. Tarehe 10 tunaanza tarehe 11. Nilivyopata ripoti jana, tunaanza tarehe 11 mpaka tarehe 14 mwezi huu wa 10. Muda ni kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 12. Njoo tuombe, njoo tujifunze, tutauona utukufu wa Bwana, naye Yesu atatuhudumia kwa Roho wake. Unaendelea kujifunza namna ya kuomba, hata wewe ulioko mbali, ulioko mbali na Tanzania, ulioko ndani ya Tanzania lakini uko mbali na Mbeya na wapi, lakini bado Mungu anatoa neema kama hii ili tuweze kujifunza. Lakini pia wewe ambao unataka, una maswali mengi katika masomo ambayo unaendelea kuyasikia, tumekuwekea namba ya kupiga hapo. Unapiga muda wote, unahudumiwa na Roho Mtakatifu atatufundisha kama Bwana Yesu alivyosema. Leo mwendelezo wa somo letu. Juzi nimekuonyesha jinsi watu wanavyoitumia damu ya Yesu kimakosa. Sisemi kutokuitumia. Tumeamuliwa kuitumia damu ya Yesu, lakini tunaitumiaje? Tumeamuliwa kwa andiko hili. Je, nikusomea hapa Ili upate kuelewa kwamba tumeamuliwa kuitumia damu ya Yesu, lakini tunaitumiaje? Ukisoma Waebrania sura ya 10, Waebrania sura ya 10 ule mstari wa 19 unasema, au tuanzie wa 17, inasema dhambi zao na uasi wao sitakumbuka tena kabisa. Sura 18, basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Alionyesha wakati watu walikuwa naenda kutoa sadaka kwanza ndo wasamehewe, kama leo watu ambavyo wengine wanashindikizwa namna hiyo kwamba ili Mungu akusamehe ni lazima utoe sadaka. Ni kweli sadaka zinatakiwa, lakini huwezi ukamshawishi Mungu kwa sadaka ili akukubali. Huwezi. Mungu anachotaka usikie neno lake kwanza. Ukilisikia neno lake, uliamini hilo neno, halafu lishike hilo neno, halafu lifuate kama lilivyokuelekeza hilo neno, ili kwa sababu neno huja kwa kinywa cha Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Linazungumzia habari ya imani. Kwa hiyo ukishaamini, chimbuko la imani ni Kristo. Kwa hiyo sasa, huko nyuma kabla ya Kristo, watu ili wampate Mungu walikuwa wanaenda wanaambiwa kutoa sadaka ya dhambi, kutoa sadaka ya amani, ndipo wampate Mungu. Na kwa nyakati hizi, kwa sababu ya laana imemwagwa, kwa hiyo watu wanamtafuta Mungu, angalia, wanamtafuta kwa gharama zao. Sasa mimi nakwambia hivi, kama gharama ilikuwa inatuhusu sisi ili tumpate Mungu, hakukuwa na haja ya kuja Yesu. Kuna haja gani? Unapotoa sadaka yako unapimwa utii tu, kwamba je, unamtii Mungu kiasi gani katika mali zako? Lakini kutoa si kwa sababu umpate Mungu, never. Nakwambia hivi, kama utatoa sadaka yako kwangu ili umpate Mungu ninayemhubiri, umepotea. Nakwambia ukweli. Wewe toa sadaka yako kwa sababu unampenda Mungu, ili kazi yake iende, ili kweli ifunuliwe katika nchi za dunia, ili uongo na uharibifu wa shetani uondolewe. Kwa hiyo Mungu anapomwagiza mwanadamu kutoa sadaka, anampima kiwango chake cha utii. Kwa hiyo kama sheria ya kutoa watoto ingekuwa kwamba mtu akitoa mtoto akamtoa sadaka kama alivyofanya Ibrahimu, halafu mtu huyo asikabiliwe na sheria ya uvunjifu wa amani wa kutoa watoto au kuuza watoto au tuseme kutoa viungo vya watoto. Kwa hiyo atakayefanya jambo hilo ni kosa kubwa, ni uharamu, itamkabili hukumu na sheria. Kwa hiyo Mungu alipoweka hizo sheria ili wanadamu waheshimiane, kwamba mtu yeyote atakayetoa kiungo cha mwenzie, binadamu mwenzie, itamkabili sheria na hukumu. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hizi sheria hazikutungwa na wanadamu, zimetungwa na Mungu ili wanadamu wakapewa. Tunaenda sawa sawa. Hasa kabla hizo sheria, Ibrahimu alipomtoa Isaka, hakuna kwa sheria ilimkabili. Ni Mungu alitaka. Lengo lilikuwaje? Lengo alikuwa anampima utii wake. Kwa hiyo hizo sheria ziliposimama, ndipo Mungu akaangalia thamani ya mwanadamu ni ipi? Ni pesa, mali. Kwa hiyo anakuja kuwapima utii wao kwenye mali. Kwa hiyo hatafuti pesa zako ili umpate Yesu. Ingekuwa namna hiyo asingezaliwa. Tungekuwa tunajitahidi tu kutafuta uwezo wa mali zetu ili tumpate Mungu. Kwa tunampa kwa sababu tunampenda, ili kazi yake iende na anayoyataka ayafanye juu ya nchi. Ni hivyo tu. Sasa Biblia inasema, ule mstari wa 19 unasema hivi: basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu.
Na tukaribie wenye moyo safi, wenye moyo wa kweli, kwa utimilifu wa imani, hali tumenyuziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Kwa hiyo umeona sasa kwamba damu ya Yesu imetupa kibali cha kupaingia patakatifu pake. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo juzi nikawa na kuonyesha kuitumia siku ile na kuonyesha kwamba nikaona wingu la laana jeusi limemwagwa duniani kote, sio Tanzania peke yake, duniani kote kwenye nchi. Kwa hiyo watu wamefunikwa laana. Kwa hiyo ile laana inaanza kutimizwa kwa mataifa. Kwa hiyo Mungu anatafuta watu wake namna ya kuiondoa laana. Kwa hiyo leo nina kipengele katika hilo ambacho sasa kwamba kama namna tunavyomtafuta Mungu tunamtafuta kimakosa, je, tunapaswa tumtafuteje ili tumpate, ili aje kwenye nchi, ili aje kwenye mataifa, ili aje kwenye kanisa, ili aje katikati ya watu, ili atimize yale yote aliyotuahidia kuyapokea kwake, ili tuyamiliki. Sasa tufanye nini ili tuweze kumpata Mungu na kupata yote tunayotaka, na nchi zetu zipate kustawi na tawala zilizopo zipate kuwa chini ya tawala wake? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuone vitabu ambavyo vitatupeleka kwenye hivyo. Ngoja tuanzie hapa. Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati 28. Kwa hiyo hapa tunanena kulingana na muda, ndio maana mambo yanakuwa mafupi, lakini Mungu kadri atakavyokuwa anatupa nafasi zaidi, tunafanya makongamano, tunafanya nini kwa neema yake. Kwa hiyo mambo haya mtu anaweza akaelewa kwa upana, au wewe unapopiga simu yako kwa namba hiyo inayopita hapo kwako kwenye skrini ya chaneli yako ulipo, ili kupiga namba hiyo ili kujifunza zaidi. Kumbukumbu la Torati 28 ule mstari wa 15. Ule mstari wa 15 unasema hivi: lakini itakuwa usipotaka kusikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokuijia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, moja. Utalaaniwa mashambani, mbili. Litalaaniwa kapu lako, tatu, na chombo chako cha kukandia unga, nne. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako, tano, na uzao wa nchi yako, sita, na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako, saba. Utalaaniwa uingiapo, nane. Utalaaniwa na utokapo, tisa. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi, kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwa hayo. Jambo la 10 hilo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize. Nilikwambia hivi, hizi nabii zinazofunuliwa na wengine kuzikebei, wanakebei, ni kwa sababu ya haya maneno tuliyoyasoma hapa. Hizi nabii zilishatangulia kutolewa kabla sisi hatujawepo. Tunaenda sawa sawa, kwa sababu maneno haya yameandaliwa kabla ya kizazi kilichopo kwa sasa duniani. Kwa hiyo Mungu anapojiinulia watumishi na wahubiri wa kweli kila mahali ili wayafunue, lengo ni kuwathibitishia wanadamu waliopo kizazi hiki ili wapate kuamini kwamba mwanzo Mungu alisema. Sasa tunapoyaona tusije tukashangaa kwa nini yametupata. Maana yake tujue kwamba Mungu alisema, kwa hiyo tujue namna ya kumtafuta. Sasa unisikilize vizuri. Ikiwa nyakati hizi ni nyakati za kuadhibiwa kwa mataifa na wanadamu waliomo kwa adhabu tofauti tofauti zilizoko duniani zinazoijiliwa ulimwengu. Sasa tunataka tuanze kusoma hiki kitabu. Na hawa watu walipokuwa wakitaka kumtafuta Mungu ili laana hizi waziondoe, walikuwa wanafanya fanyeje ili Mungu arudi katikati yao awaondolee laana hizi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize. Biblia inasema ule mstari wa 16 unasema hivi: utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Okay. Leo tunapofunuliwa hakunako mvua, ni laana. Nasema hivi, tunapofunuliwa kwamba mvua haitanyesha, kwa hiyo mashamba hayatakuwa na chakula. Kwa hiyo andiko hili leo linatimia, maana yake kuna laana imewakalia watu. Kwa hiyo sasa swala si kuomba mvua ije kwenye mashamba, swala ni kujua tuondoe laana ili isiendelee kutushambulia. Tunaenda sawa sawa? Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, angalia anavyosema, utalaaniwa mjini. Leo tunapoona uchumi wa watu wanafanya kazi kubwa, uchumi wao unakuwa mdogo, tatizo sio serikali na tawala zilizopo, tatizo ni laana imekaa kwenye uchumi. Kwa hiyo kuna laana inayokalia mashamba. Kwa hiyo ikikalia mashamba, maana yake watu hawatalima ili wapate chakula. Tunaenda sawa sawa? Okay. Halafu kuna laana itakayolaani miji mikubwa ambayo watu ndani yake wamekaa, ambako ndiko uchumi mkubwa unaendeshwa kusababisha huo uchumi uende katika nchi au uende katika nchi zilizoko. Kwa hiyo kule ndani ya hiyo miji kuna mabenki, kuna maduka makubwa, kuna kuzalishia uchumi na chimbuko la uchumi. Tutoe mfano kama Tanzania, kwamba tuseme Dar es Salaam kuna bandari, ni chanzo cha uchumi katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kuna wizara nyingi sana ambazo zinazalisha huo uchumi ili wafikie wananchi walioko mtaani. Tunaenda sawa sawa? Sasa Mungu akasema hivi, kule mjini patalaaniwa. Angalia kitakacholaaniwa. Kitakacholaaniwa ni vile vyanzo vya uchumi. Kwa hiyo nchi zitakazokuwa zinajitutumua kuzalisha uchumi, watu ongezeko la kuwa maskini katika nchi zitakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo watu watakuwa wanasoma wakikimbilia mjini kupata kazi, wanakutana na laana iliyoko mjini. Kwa hiyo ajira zinakuwa ndogo. Angalia, watu bila kujua wanaanza kushambulia serikali na tawala zilizopo kwamba wamebana uchumi, wamebana kazi, kazi hamna. Kumbe shida sio kazi, shida sio tawala, shida ni laana iliyotamkwa, utalaaniwa mjini. Bwana Yesu asifiwe. Okay, hiyo ni laana ya pili. Nataka nikuonyeshe vitu vya ajabu sana wakati Mungu ananifundisha, kwa sababu watu wasipojua Ndiyo maana wanateseka sana. Angalia, wanatafuta wahubiri wa kuunga ili waungeunge, ili lengo ifanyeje, ili yeye aambiwe kwamba ni kweli kabisa. Unakuta mtu anakwambia hii ni laana ya mababu zako. Ni ya nani? Sio laana ya mababu zako, ni laana ya Mungu imewapata watu. Nasema hivi hapa hakuna pababu, ila ni Mungu amesema hivi. Lakini itakuwa usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake akuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujilia laana hizi zote na kukupata. Kwa hiyo aliyesema hapa sio babu au bibi au shangazi au baba. Aliyesema hapa ni Bwana wa majeshi ambaye ndiye amewaweka wanadamu juu ya hizo nchi. Tunaenda sawa sawa. Anasema hivi, utalaaniwa mjini, jambo la kwanza tumeliona. Utalaaniwa mashambani, jambo la pili tumeliona. Litalaaniwa kapu lako la chombo na chombo chako. Angalia, harani pesa unayoipata, atakachorani kinachoingizia pesa. Ngoja nirudie na kufunulia neno hili kama Bwana alivyonifundisha kwa Roho wake, ili tujue namna ya kwenda mbele zake, wewe upate kufanikiwa katika Mungu, ufanikiwe rohoni kwanza na ufanikiwe kwenye uchumi. Kwa lazima, tatizo sio kwenda kutafuta kuondoa laana, kwa sababu watu wanatafuta niombee ili nifanikiwe, niombee nifanikiwe, niombee nifanikiwe, uchumi wangu umefungwa, uchumi wangu umefungwa. Kwa hiyo na sisi tusipomtaka Mungu, wale tunaosimama mbele zake ili kuileta kweli, tunaweza tukawasapoti watu, kuwafariji wanavyotaka. Ndiyo maana watu hawataki kusikia kweli. Kwa nini? Kwa sababu hiyo kweli hainiletei mimi ninachokitaka, inanipa formula, njia ndefu sana kwenda kwenye mafanikio ninayoyataka. Kwa hiyo usipoitumia hiyo njia, nitakufariji tu. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo jambo la kwanza, jambo la pili, jambo la tatu, vitalaaniwa vyanzo unavyoviandaa ili kukuletea uchumi. Ndivyo amesema. Tunaenda sawa sawa. Halafu anasema litalaaniwa kapu lako. Kapu maana yake si ni kutunza. Okay, linalotunzia hicho kitu unachokitaka. Na tumbo na chombo chako cha kukandia unga. Kwa hiyo maana yake utakuwa unanunua chakula kinapuputika. Kwani wewe hujaona? Unanunua chakula halafu kinapuputika. Kwani wewe hujaona? Haya ninayosema ndiyo yanayoendelea kwenye jamii duniani kote, si ndio? Tutapafika mahali pengine kadri tunavyozidi kwenda utapaona panasema utakula lakini hutashiba. Maana yake utakuwa unakula sana lakini ghafla njaa inaingia. Maana yake ni laana, sio mimi, ni Mungu amesema. Jambo la nne anasema hivi, utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako. Kwa hiyo kama leo uzao huu unaozaliwa, watoto wanaozaliwa, angalia watu wanazaa, wengine wanazaa kwa matatizo, kwa operation, kwa mambo mazito sana, wanazaa kwa changamoto nzito. Wanaweza wakazaa, akazaliwa mtoto, akazaliwa na changamoto, akazaliwa ni mgonjwa, akazaliwa na tatizo, akazaliwa amepanuka moyo, akazaliwa ana uti wa mgongo, akazaliwa ana kila kitu ambacho wanadamu wanakipitia, akazaliwa na upungufu wa akili, akazaliwa na mtindikio wa ubongo, akazaliwa na pressure, akazaliwa na kansa, akazaliwa ana kisukari. Angalia, Mungu anasema hivi, yeye atakacholaani analaani lile tumbo. Kwa hiyo matumbo ya wanawake yamelaaniwa. Tunaenda sawa sawa.
Kwa hiyo kinachotoka ndani ya matumbo kina shida, kinaigharimu serikali, kinaigharimu serikali za dunia. Tunaenda sawa sawa? Hilo ni jambo la nne. Jambo la tano, angalia anachokisema. Na najaribu kuvisoma na yasoma yote unayoyaona kwenye nchi na katikati ya wanadamu. Tunakokwenda ni papana, ili ujue namna ya kuziondoa hizo laana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne anasema utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako. Kwa hiyo leo tunapoona kizazi hiki juu ya nchi, watu wanaishi wanavyotaka, wanaenenda wanavyotaka, wanavaa wanavyotaka, wanajiamlia wanavyotaka, mambo yaliyoko juu ya nchi. Kizazi hiki kimemdharau Mungu na kumwona wa kawaida. Wengine mpaka wamechukua nyimbo za kawaida za dunia kuimba wakionyesha Mungu awasaidie kutenda dhambi vizuri. Lakini Biblia inasemaje? Kila alitajaye jina la Bwana na aache uovu. Kwa hiyo watu wameona ni kawaida kulitaja jina la Bwana na kutunga nyimbo za kawaida kidunia, wakitunga nyimbo za kawaida. Angalia, wengine wamefikia hatua wakitaka kusema kulitumia jina lake kwenye mambo yao ya kawaida ili wapate kuingiza fedha. Wengine wamejaribu kutafuta mpaka kuingizia makomedi, wakijaribu kulitumia jina lake, huku wakilitaja jina lake wakizidi kutenda uovu. Mimi sisemi usilitaje jina lake, ninachokuonyesha madhara ya kulitaja jina lake halafu ukaendelea kuishi kwenye mifumo ile ile. Utalaniwa uzao wa nchi yako. Kwa hiyo katika nchi hakutakuweko heshima ya kumheshimu Mungu. Kwa hiyo kama watu hawatamheshimu Mungu, uwe na uhakika hata rais aliyoko hataheshimiwa. Ndio maana watu wanapata ujasiri kumtukana rais wao hata kama ni mbaya kwenye macho yako. Mimi nakuonyesha kinachotutesa ni laana. Angalia kinachofuata, jambo la tano. Anasema hivi, utalaniwa uzao wa nchi yako. Angalia jambo la tano, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Maana yake utaanzisha ufugaji, hautapenya. Tunaenda sawa sawa. Mstari wa 20, mstari wa 19 unasema utalaniwa uingiapo, utalaniwa utokapo. Maana yake kila ukitaka kuingia, unachokitaka kukifanya, ukiingia ukasema acha niingie kwenye malango haya, naweza nikafanikiwa, huko nako laana unaikuta. Unasema ngoja nitoke hapa, mfano ngoja nitoke Mwanza niende Dar es Salaam, yawezekana huko nikafanikiwa. Katika maingilio yamelaaniwa, sio wewe uliyeingia. Biblia inasema hivi, utalaniwa uingiapo. Kwa hiyo katika yale maingilio yamelaniwa. Ndiyo maana angalia watu walioko mtaani ni wengi sana, halafu huku unakuta wanalaumu serikali za dunia. Mimi nataka kuonyesha Mungu, kwani yeye naye anasemaje katika haya mambo. Si jambo la mwisho ili nikuonyeshe sasa. Jambo la mwisho linasema, mstari wa 20, Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote uyatiayo mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi, kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Kwa hiyo maana yake atakuletea mashaka. Huku chini tutakuja tupaone siku nyingine. Sasa nataka nikupeleke sehemu nyingine. Angalia. Kwa hiyo kama mambo haya yote yamewapata watu, maana yake Mungu anakuwa hayuko juu ya nchi na katikati ya wanadamu, katikati ya wanadamu na katikati ya nchi inakuwa laana ya mambo haya. Kwa hiyo watu wanakuwa wanagusa, angalia kinachowatokea, wanakuwa wanagusa, angalia kinachowatokea. Kwa hiyo Mungu anaposema hakutakuweko mvua, maana yake mashamba yamelaaniwa, hayatapata mvua. Kwa hiyo mvua Shida sio kukosekana mvua, shida ni laana iliyoingia kwenye mashamba kusanyika kuomba mvua. Shida ni kutafuta mwanzo wa kuondoa laana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia Biblia inavyosema, nikuonyeshe hapa, kwa sababu watu wengi sana wanaombea hali ya hewa ya uchumi, wanaombea hali ya hewa ya watu kufanikiwa, wanaombea hali ya hewa ya watu kuwa vizuri kiafya na kiuchumi na kinamna vyovyote vile wanaombea. Mimi sisemi usiombee, ila nataka kukuonyesha ukiombea halafu nini kinaweza kikutokea. Wafalme wa Kwanza, tuone hapa, Waisraeli kiliwapata hiki kitu. Waisraeli kiliwapata hiki kitu. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17. Sura ile ya 17. Biblia inasemaje? Inasema hivi: basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Sasa unisikilize, kwa sababu ipi? Waisraeli waliacha madhabahu ya Mungu. Waisraeli waliacha madhabahu ya Mungu. Walipoiacha madhabahu ya Mungu, wakafuata Mungu Baali. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo laana ikawakalia. Laana ikawakalia. Kitu cha kwanza, mvua ikazuiliwa miaka 3.5 kwa neno la Eliya. Tunaenda sawa sawa? Okay. Sasa ngoja nikusomea hapa. Najaribu tu kukupeleka peleka ili wewe upate kunielewa ninakokwenda. Maana ninakokwenda unaweza huku usielewe sana kwa wepesi haraka, ila wewe endelea kunisikiliza tu ujue ninakokwenda. Ule mstari wa 11 Mathayo 24. Kumbuka huu ni ujio wa Yesu. Kumbuka tulikotokea na tulikoanzia. Usitumie damu ya Yesu kimakosa, utaraniwa hata wewe. Kwa nini? Huwezi kuiondoa laana kupitia damu ya Yesu ikiwa kwanza wewe hujajua sababu, mwanzo na namna ya kuiondoa laana kwanza. Ule mstari wa 11 unasema hivi: na manabii wengi wa uongo watatokea, nao watadanganya wengi. Mstari wa 12, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa turudi kwa Eliya, halafu tutarudi hapa. Eliya alimwambia Ahabu mfalme, hakutakuwako na mvua miaka 3.5. Wasomaji wa Biblia mnaelewa. Waisraeli walikuwa wamemwacha Mungu wa Yakobo, wakaandama Mungu Baali. Kwa hiyo wakawaandama manabii wa uongo wa Baali. Tunaenda sawa sawa? Okay. Kiwango cha maongezeko ya manabii wa uongo wa Baali ilikuwa sio kuwafanya Waisraeli wamjue Mungu aliyoko juu ya nchi. Narudia tena, nasema hivi, ongezeko la manabii wa uongo wa Baali nyakati za Eliya ilikuwa sio wale manabii kuwafanya Waisraeli wamjue Mungu wa Baali aliyoko juu ya nchi. Walichokuwa wanakifanya ni kuwaondoa kwa Mungu wa Yakobo ili wasiwe naye. Watu hawajanielewa, ngoja nirudie kwenye hiki kitabu cha Mathayo tulichokisoma. Inasema hivi, na manabii wengi wa uongo watatokea, nao watadanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Sasa unisikilize, kama manabii wa uongo wameongezeka katika karne hii ambayo tuliyomo, lengo Watu wanapoandama wale watu ili wao waondolewe laana tulizozisoma huku, lengo sio kuondolewa matatizo walionayo, lengo ni kuondolewa kwa Mungu waliye naye. Angalia Biblia inavyosema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi. Kwa hiyo wingi wa manabii waliongezeka katika uso wa dunia, wameongezeka ili kuwafanya watu wafanye uasi kwa Mungu. Umeanza kunipata sasa? Okay. Wakati Eliya amekutana na hili wimbi la manabii wa Baali katika nchi ya Israeli mpaka mvua ikafungwa, Waisraeli walikuwa wameondolewa kumwandama Mungu wa Israeli. Tunaenda sawa sawa? Sasa Waisraeli walikaliwa laana ya miaka 3.5. Kwa hiyo alikuweko Mungu wa Baali, lakini watu waliingia kwenye njaa. Biblia inasema mpaka watu wakala watoto wao, mavi ya punda yakauzwa. Kwa hiyo Mungu aliyekuweko juu ya nchi wakati huo hakuwasaidia chochote. Kwa hiyo kama angewasaidia, maana yake angewasaidia wasiingie kwenye janga la njaa. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo wale manabii waliokuweko kazi yao walikuwa sio kuwasaidia watu ili kuondokana na janga walilokuwa yamewapata. Kilichokuwa kinafanywa na wale manabii wa uongo ilikuwa ni Waisraeli kutenganishwa na Mungu wa Yakobo. Kwa hiyo taifa zima likakaliwa na laana ya kukosa maji na umande na chakula. Kwa hiyo Biblia inaposema leo tunapoona kutakuweko na njaa mahali mahali, Yesu naye alisema mpaka leo hata vingine tumeshaanza kuziona kwamba dalili za kuweko na njaa katika mataifa na taifa letu limekumbwa, linaingizwa katika hiyo hali. Shida sio ukosefu wa mvua au mabadiliko ya tabia ya nchi, ni laana iliyoingia. Kwa hiyo ni uovu ulioko juu ya nchi ambao umefunika taifa. Kwa hiyo shida sio, angalia sasa, tutakwenda kuomba, lakini tunataka kuomba mvua, utalaaniwa mashambani. Kwa hiyo mashamba hayatakuwa na chakula. Ili yawe na chakula ni mvua iwepo. Kwa hiyo Eliya akasema hakutakuwa na mvua. Lengo liweje? Lengo watu waadhibiwe. Si tunaenda vizuri? Okay. Sasa ngoja nikusomea hapa. Wakati Eliya alipomaliza kulisema hilo neno, ninachotaka kukuonyesha hapa, ili mvua inyeshe baada ya ile adhabu, nini Eliya alifanya? Nini Eliya alifanya? Mimi nachokuonyesha hapa, uwe na ufahamu namna ya kuomba. Kwa hiyo ule mstari wa 8 unasema, Wafalme wa Kwanza 17, neno la Bwana likamwijia kusema, ondoka uende Sarepta, ule mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Kwa hiyo sasa lile neno, nabii wa Bwana alikuweko, lakini hana neno la nchi na watu. Nasema hivi, Eliya alikuweko, lakini neno la kuwafanya watu wamjue Mungu liliondolewa kwa Eliya. Kwa hiyo sasa likabaki neno la kumuongoza Eliya ili apate kula na kuishi. Tunaenda sawa sawa? Halafu likabaki neno la mwanamke Msarepta peke yake ambalo litakuwa linaweka chakula kwenye kapu lake ili Eliya ale. Tunaenda sawa sawa? Adhabu ilipoisha, Adhabu ilipoisha, mimi nachotaka kuonyesha Eliya alifanya fanyeje, Mungu akarudi na mvua ikanyesha na manabii wa Baali wakaondolewa. Mimi hapo ndipo ninapotaka kukupeleka wewe, ili wewe nawe kabla sisi hatujaingia hizo nyakati tujue namna ya kumleta Mungu ili mambo yote yanayotaka kutupata yasitupate. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ule mstari wa ile sura ya 18 wa Wafalme wa Kwanza, mstari wa kwanza. Ikawa baada ya siku nyingi neno la Bwana likamwijia Eliya katika mwaka wa tatu kusema, enenda ukajionyesha kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Kwa hiyo Biblia inavyosema neno likamwambia, kwa hiyo likamwijia, maana yake halikuwepo. Si tunaenda sawa sawa? Okay. Mungu alipomaliza kujiadhibisha ile laana iliyokuwa imewakalia Waisraeli na watu wengi sana wakafa kwa njaa, ndipo neno la Bwana likaletwa kumwambia Eliya. Angalia sasa, lile neno lilipokuja, lile neno halionyeshi kumwambia Eliya afungue mvua kwanza. Nisikilize vizuri. Aliyefunga mvua ni Eliya kwa neno la Bwana. Si tunaenda sawa sawa? Okay. Mungu alipotaka kuleta mvua katika nchi, lile neno halikumwambia mwana maombi Eliya omba mvua ije. Tunaenda sawa sawa? Lile neno lilianza kumpa maelekezo cha kufanya ili ndipo mvua inyeshe katika nchi ya Israeli. Jambo la kwanza, lile neno lilimwambia nenda kwa Ahabu ukajionyeshe, maana naleta mvua. Tunaenda sawa sawa? Sasa lile neno lilipokuwa limemwambia, Biblia ya Kiswahili imeweka maneno kifupi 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 kifupi. Kwa hiyo limeandikwa. Kwa hiyo wewe umsomaji wa Biblia unaitofautisha. Ukisoma Biblia tofauti tofauti, Biblia za Kiingereza na lugha tofauti tofauti, unaweza ukaelewa upana wa neno hilo hilo linavyoendelea kwenda mbele yake. Kwa sisi kwa Biblia hii limefupishwa tu. Kwa hiyo ni mpaka Roho Mtakatifu ndiye akusaidie kuelewa lile neno wakati limemwambia nenda kwa Ahabu. Angalia lengo la Mungu kumwendea Ahabu. Waisraeli wote walikuwa chini ya Ahabu. Kwa hiyo sasa Eliya akamwambia Ahabu awakusanye Waisraeli ili iweje? Ili warudishe madhabahu ya Mungu katika Israeli. Halafu ili hao waliokusanywa Mungu aitwe kuja kwenye hiyo madhabahu. Mbili, atakapokuja uovu ulioko juu ya nchi uondolewe. Tatu, utakapoondolewa ndipo alichokitaka Mungu kitokee kije. Jambo la nne, sasa unisikilize vizuri. Nasema hivi, angalia. Unaweza ukaelewa. Ngoja tusome hapa. Ngoja mimi nikusomee kwa kuruka, wewe utasoma tu kwa mambo yote. Ngoja tusome hapa. Inasema hivi, ule mstari wa 17 unasema, ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtabishaji wa Israeli? Naye akajibu, si mimi niliyewatabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa Mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata manabii, umewafuata Mabaali. Mstari wa 19. Basi sasa peleka watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli. Kwa hiyo angalia, Mungu amemwambia Eliya nataka kuleta mvua, lakini cheki, Eliya hawezi akaleta mvua kama Mungu hayuko juu ya nchi. Watu hawajanielewa nachokisema. Anasema hivi, Mungu amemwambia Eliya nataka kuleta mvua juu ya nchi. Kwa hiyo kilichoondolewa mvua ni Mungu kutokuweko juu ya nchi, kwa sababu Waisraeli walikuwa wameziacha amri za Bwana. Na ile kumbukumbu ya Torati tuliyoisoma inasema hivi, na kwa sababu umeyaacha maagizo yake na amri zake na hukumu zake alizokuagiza, ndipo laana hizi zitakapokuijilia. Si tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo tunapoona mambo ya uharibifu yaliyopo juu yetu, katikati yetu, na Mungu kuwa mdogo katikati yetu, na mambo ya kutisha yaliyopo juu yetu, na umaskini na laana zilizoko juu yetu, ni moja, tumeacha amri zake; mbili, tumeacha maagizo yake; tatu, tumeacha hukumu zake; nne, tumeacha sheria zake. Kwa hiyo kama tumeziacha sheria zake, kwa hiyo kinachoendelea katikati ya wanadamu ni laana. Kwa hiyo sisi sasa ambao tumepigwa laana ya umaskini na kukosa chakula na magonjwa na uzao wetu kuadhibiwa katika nchi na kuanza kuinukiana sisi kwa sisi na kuinukiana tawala zilizoko juu ya nchi, shida sio hizo. Kwa hiyo kumbe tunapaswa si kukusanyika kuomba uchumi ustawi, kuomba laana iondolewe, kuomba mvua ije, kuomba magonjwa yatoke, kuomba uzao wetu ustawi, kuomba uzao wa tumbo letu ustawi, na watu kutokuharibu mimba na uzao wengine watoto kufia tumboni. Shida sio hiyo. Kumbe shida ya kwanza, tutafute amri za Bwana tulizoziacha. Hivi mnanisikia nachokisema? Eliya akamwambia hivi, kilichowasababisha mkaandama Mabaali ni kuacha amri za Bwana. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo kama tumeacha amri za Bwana, angalia Eliya alichokifanya. Maana yake sitaomba mvua ije kwanza. Angalia ule mstari wa 19 unasema kitu cha ajabu sana. Basi sasa peleka watu. Wakati huyu Yezebeli, huyu Ahabu anaambiwa peleka watu, manake nguvu ya Israeli na mamlaka ilikuwa mikononi mwa Ahabu. Kwa hiyo Eliya akawataka Waisraeli wakusanyike. Lengo ni nini? Lengo ni kufanya nini? Okay. Sisi tunataka tukusanyike. Lengo ni kufanya nini? Tunataka tuone mwenzetu alipowakusanya Waisraeli, lengo ilikuwa kufanya nini? Angalia ule mstari wa 20 unasema hivi, basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Naye Eliya akawaambia watu wote, akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Kwa nini hawakumjibu? Hawakumjibu kwa sababu huyo Mungu, huyo Bwana Mungu hatumjui. Kwa nini? Kwa sababu hayupo juu ya nchi. Nasema hivi, tunapowaambia watu mwaminini Yesu, mwaminini Yesu, halafu watu hawamwamini Yesu, kadri tunavyozidi kuhubiri sisi ndipo watu wanavyozidi kukengeuka na kuasi na kufuata manabii wa uongo. Shida siyo Yesu kuaminiwa, ni kwa sababu Yesu hayupo juu ya nchi. Tunaenda sawa sawa? Okay. Kwa hiyo sisi tunaokusanya makusanyiko kuambia watu tuombe, lazima tujue kwanza tunachopaswa kuanza ili Yesu aje juu ya nchi, ndipo aruhusu yale tunayoyataka. Angalia sasa, Aliposema mfuateni Mungu, watu wakanyamaza. Kwa nini? Kwa sababu sisi hatujawahi kumuona huyo Mungu, hayupo. Sisi tunayemuona ni Baali, ndio tunayemuona, ndio tumemwandama huyo. Sasa angalia ule mstari wa 22. Eliya alipoona kwamba watu hawajibu, akagundua kitu gani hakipo katikati ya maana yake, huyo Mungu ninawaambia hawamjui. Angalia alichokifanya. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na tutolee ng'ombe, watutolee ng'ombe wawili wao na wachagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, msitie moto chini yake. Nami nitatengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini yake. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana Mungu yule ajibuye kwa moto, na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Angalia kwa nini walisema maneno haya ni mazuri. Kule mwanzoni walinyamaza. Mwanzoni walinyamaza. Neno hili likawa jema. Kwa nini? Kwa sababu wao walichokuwa wanatafuta ni Mungu yupi anayejibu kutoka madhabahuni ili sisi tupate haki yetu. Tunaenda sawa sawa. Sasa unaweza ukaelewa kilichotokea. Hawa mabahari waliita huyo Mungu hakutokea. Angalia ule mstari wa 36. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo na ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikilize. Neno likamwambia, nenda kwa mfalme Ahabu ukajionyeshe, nitanyesha mvua. Angalia, alipofika lile neno likaanza kumwelekeza kabla mvua haijaja, likamwambia hivi, kusanya watu. Akakusanya. Neno hilo hilo likamwambia hivi, jengeni madhabahu. Biblia inasema Eliya akakusanya mawe 12 sawasawa na kabila za Israeli, akaweka sadaka juu yake, akawaambia watu wamwage maji mapipa 4. Lengo ni nini? Maana yake ile madhabahu ya Israeli ilikuwa imeanguka, kwa hiyo Mungu hakuweko juu ya nchi. Kwa hiyo kitu cha kwanza alichokifanya Eliya ni kurudisha kwanza madhabahu ya Mungu iweko juu ya nchi. Jambo la pili, akamuita Mungu wa Israeli aje juu ya hiyo madhabahu, naye akajibu kwa moto. Alipojibu, watu wote wakageuka, wakamgeukia Mungu wa Israeli. Jambo la tatu, ndipo Eliya akaenda akauondoa uovu uliokuwa juu ya nchi. Kwa nini? Maana ameuondoa kwa sababu Bwana amekuja juu ya nchi kwanza. Kwa hiyo wakati huu Mungu anachokitaka si kusimama kukemea umaskini, kusimama kukemea laana, kukemea magonjwa. Kitu cha kwanza, kama madhabahu yake imeanguka na haya yote yametupata, kwa hiyo Mungu anatafuta watu kurudisha madhabahu yake kwanza, kwa sababu patakatifu pake limesimama chukizo la uharibifu. Kwa hiyo anachotafuta ni kurudisha madhabahu. Cha pili, anatafuta watu wenye kumleta Mungu kwanza juu ya nchi. Atakapowapata, jambo la nne, watu wakaingia kutubu, ndipo watakapotubu. Jambo la tano, ndipo uovu tunaotaka uondoke utakapoondolewa. Nitakurudia ili kujua zaidi ya mapana haya. Mungu akubariki sana.